Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Ikiwa jioni siku ile ya kwanza ya Jumaa, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akamwambia, "Amani iwe kwenu." Naye akiisha kusema hayo, akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akamwambia tena, "Amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi." Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa." Walakini mmoja wa wale teneshara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwapo pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, "Tumemwona Bwana." Akawaambia, "Mimi nisipoziona mikononi mwake pofu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo." Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, "Amani iwe kwenu." Kisha akamwambia Tomaso, "Lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu. Lete na mkono wako utie ubavuni mwangu. Wala usiwe asiamini, bali aaminie." Tomaso akajibu akamwambia, "Bwana wangu na Mungu wangu." Yesu akamwambia, "Wewe kwa kuwa umeniona, umesadiki. Waheri wale wasiona wakasadiki." Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo, mwana wa Mungu, na kwa kuamini mwe na uzima kwa jina lake. Neno la